Kila mmoja ajione kwamba ni muhusika wa hili jambo ambalo wahusika wakubwa ni nyinyi. Hadhara hii ni akina mama, na nyinyi ndio ambao mna nafasi ya kuweza kuijamil hadhara hii ili angalau iweze kupata hadhi na sifa. Sallu ala Nabi Muhammad. Muda wetu si rafiki sana. Hapa ninao walimu wenzangu hapa, lakini kubwa zaidi tunaye shekhe wetu Shekhe Hashim ambaye pia ni imamu msaidizi katika msikiti wetu wa Shadhili, yupo hapa. Lakini uwepo wake hapa yupo kwa niaba pia ya Sheikh Twala ambaye tulitaraji kwa muda huu tungekuwa naye hapa, lakini kwa sababu ya dharura ambazo ziko mbele yake amemuomba Sheikh Hashim awepo hapa kwa niaba yake. Ni muhimu tukafahamu aina ya watu tulionao hapa. Sheikh Hashim tunaye hapa, lakini pia tunaye ustadhi wetu Ustadhi Rama Babu Salam Online TV tuko naye hapa. Tunaye ustadhi wetu Ustadhi Isa hapa, Rashid Feruzi, lakini pia tunaye ustadhi wetu Ustadhi Muhammad Ali almaarufu Ustadhi Kibonge, lakini pia tunaye Ustadhi Sudaisi hapa na baadhi ya wenzetu ambao wametoka, pengine walitaraji watafika kwa wakati, imeshindikana. Kwa muda huu niombe Sheikh Hashim atuongozee ratiba ya dua, lakini bora zaidi pia ile fatiha yake tukaipata kutoka kwake mwenyewe, akatuombea dua mwenyewe, halafu japo neno la kuwaambia, neno moja tu la kuwaambia nyinyi, baada ya hapo muendelee na ratiba yenu. Sallu ala nabi. Nani asiyefahamu kuwa tuko nyuma ya muda? Hakuna hata mmoja, eh? Sallu ala nabi Muhammad. Sheikh Hashim, ombe fatiha, tuombe dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahhil umurana wa humumana wa farrij humumana. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazna idha shi'ta sahla bi rahmatika ya aziz ya ghaffar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya fatha na kuomba dua, kulingana na muda, ili mambo yenu yaweza kwenda kama mlivyotarajia. Jambo la kwanza, kina mama mna fursa adhimu mno. Hii nafasi itabidi mjitambue kwamba nyinyi nafasi yenu ni kubwa mno. Miongoni mwa nafasi kubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaingiza ndani ya kitabu chake kitukufu kuambia Suratun Nisa. Suratun Nisa, sura wanawake hao. Kuna sura wanaume kwenye Qur'an. Umewahi kuikuta? Kwa nini nyinyi mmewekwa kwenye Suratun Nisa? Wanawake matukio yao ni makubwa mno. Miongoni mwao aliyowahi kukaa katika viwanja vya haramu pale Maka ni Mama Hajar alipoacha Nabii Ibrahim pale, Ibrahim akaenda Iraq akabaki pale, ambaye amekaa katika sehemu tukufu na chanzo chake kupatikana maji ya Zamzam ambaye alisababisha na mtoto wake ambaye ni mchanga, baada ya kuwa maji yamekosekana, akiwa anasugua sugua miguu yake, hatima yake maji yakatoka. Lakini Mama Hajar ndiye aliyesema Zamzam ya ma'u mubarak. Mama huyo. Wa pili ni Mama Sumaya, baada ya kuchoma mkuki na ikawa ndio kifo chake, ambaye ni mmoja katika kina mama ambaye aliyefia katika jihadi kukataa ushirikina na kukataa kuabudu masanamu. Watatu ni mama ambaye mwanamke Bibi Khadija, Aliyetoa pesa zake, Mtume akafanya biashara kwenda katika nchi za Sham, na hali ya kuwa mama yule akaridhia aolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bi Khadija, na mali yake akaamua Mtume aitumie kama mume. Kwa hiyo mnayo nafasi, lakini kinachotakiwa istajib litustajabu. Ndio pointi yangu namalizia kwa sababu ya muda. Istajib litustajabu, itika ili na wewe uitikiwe. Nyinyi mmeitika kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuadhimisha hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi mtaitikwa. Anaitika huitikwa, asiyeitika haitikwi. La mwisho, angalieni nafasi ya kwenu mliokuwa nayo ni kubwa mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ametutoa sisi min butuni ummahatikum, sisi sote tumetolewa kutoka kwenye matumbo ya mama zetu. Kwa hiyo kiongozi yeyote, shekhe yeyote, mwalimu yeyote amepitia kwenye tumbo la mama, na mama akawa ni mtu ambaye mwenye huruma mno. Sasa nyinyi ambao mliohudhuria katika hadhara hii, enezeni ujumbe kwamba mwanamke si chombo cha kutiwa kama matangazo na kudhalilishwa. Mnaona makatuni madukani eh? Kile ukiingia duka kuna katuni na limevalishwa hijabu. Watu wa kuweza kupinga ni nyinyi. Duka lenye vitu ya sampuli hiyo mkilikwepa, ataondoa ile miungu yake. Ile ni miungu ya watu kwenye maduka yao. Tupo kina mama eh? Hairuhusiwi binti wa Kiislamu akatembea ovyo. Wanawake huwa wana jina wanaloitwa, sasa hivi limebadilika, dada poa, dada poa. Vijana wanaitwa panyarodi. Nani anawaita majina? Ndio sisi watu ambao ni wazima tunawapachika, hatimaye watu wanaharibika. Ukijistiri utastiriwa na Allah, usipojistiri utaanikwa na Allah, na Allah akikuanika wa kukustiri hayupo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie hadhara hii iwe ni yenye mafanikio makubwa, na hatima yake mwaka unaokuja basi tutaraji kiwanja watu wafika mpaka kule kwa ajili ya kuja kuadhimisha, kwa sababu ni moja ya kuja kuweka alama ambayo ni alama ambayo ni nzuri zaidi. Mwenyezi Mungu ajalie hadhara yenu iwe na mafanikio makubwa, na ajalie mlichokitoa kiwe na mafanikio na kiwe kinatangulia kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rijalun la tulhihim tijara Rijalun la tulhihim tijaratu wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub والأبصار. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء. وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين Sadaqallahul aliyyul azim.
Swala ya Mtume itasomwa hapa hapa Shadhili. Allahumma salli ala Muhammad wal ali wa sahbihi wa sallim. Ala Muhammad wal ali wa sahbihi wa sallim.
Wa sahbihi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad
wal ali wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad al-Mustafa al-Kamil al-Mukammal.
Allahumma salli
ala Muhammad
wal ali wa sahbihi
wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad al-Mujtaba al-Fadil al-Mufaddal. Allahumma
salli
ali wa sahbihi sallim. Allahumma salli ala Muhammad wal ali sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wal ali wa sahbihi wa sallim. Ala Muhammad wal ali wa sahbihi wa sallim.
Rajabu, mimi ni mwenyekiti wa JUAKITA Chamwino.
Allahi wa barakatuh.
Inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakika mbili inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Muhammad sayyidi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huwa al-habib alladhi turja shafa'atuhu. Huwa al-habib alladhi turja shafa'atuhu Muhammad sayyidil kaunaini wa thakalaini. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Subhanallah. Mama zangu mliohudhuria hapa kwenye mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nimeambiwa na mlezi wetu, yeye amesema mimi mlezi wenu, lakini yeye ndio mlezi wangu zaidi, kwamba nitoe salamu dakika mbili.
Inshallah. Naona ambao wako msikitini wamesimama jamani, tunaomba
Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba tujitahidi sana kumpenda Mtume Muhammadin,
sallallahu alaihi wasallam,
tujitahidi sana kumswalia Mtume wetu Muhammadin, kama mlivyosikia wa mbele walivyosema, maukti wote walivyoongea. Nafikiri tumepata fawaida nyingi nyingi sana za kumswalia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Amesema mwenyewe katika fasuli ya kwanza, aljannatu wa naimuha, pepo pamoja na neema zake. Aljannatu wa naimuha saadul lima yusalli, pepo si pepo peke yake, ni pamoja na neema za pepo. Saadul lima yusalli, anapelekewa yule ambaye au anaingia yule ambaye katika hizo pepo na neema zake. Saadul lima yusalli wa yusallimu wa barika alayhi, pepo pamoja na neema zake anapata thawabu na ataingia peponi na kupata neema. Saadul lima yusalli wa yusallimu wa barika alayhi. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kina mama takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillah.
Na usia namba moja, kwanza kabisa tumpende Mtume Muhammadin na tumfuate nje na ndani.
Sallallahu alaihi
Na ndio maana muona wenzetu wamepanda milima, mabonde, mabahari, meli, vitu gani, wamefika hapa Shadhili, hapa Kondoa, wakaja kumswalia Mtume Muhammadin.
sallallahu alaihi wasallam.
Usia wangu namba moja, alisanu laisa dhama, alisanu laisa azma, ulimi hauna mfupa, ulimi si mkubwa. Walakinahu yakusura li'idham, lakini ulimi huo unavunja vitu vikubwa vikubwa. Walisanu laisa saifa, na ulimi sio upanga. Ngaje unakata vitu vingi ulimi, na wala hauna ukali wa aina yoyote, na wala ulimi si panga wala sio nini, lakini ulimi na ulimi huyo sio upanga, anasema mwenyewe. Walakini yasfika dimau, lakini unavujisha damu ulimi. Kwa hiyo tujiepushe sana na ndimi zetu kutamka matamshi ambayo haiwezi kuridhiwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usia namba 2, niombe niseme kuna pepo aina 8. Namaliza na hilo. Kuna pepo aina 8. Pepo ya kwanza ni Darul Jalali. Pepo ya pili ni Darus Salam. Pepo ya tatu Jannatul Ma'awa. Pepo ya nne Jannatul Khuldi. Pepo ya tano Jannatul Naim. Pepo ya sita Jannatul Firdaus. Pepo ya saba Jannatul Aqib. Pepo ya nane Darul Karari.
Na pepo hizo wanaingia kina nani ndugu zanguni katika imani? Aina ya pepo zote nane tunaziachia vipi? Na ihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni jumla nzima ya kuhangaika na kufanya ibada usiku na mchana kuzipata pepo hizo. Na hizo pepo, hizi pepo nane ni za ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Hizi pepo nane wameandaliwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Kina mama, usimswalie mtume umenuna nuna, swalie mtume umecheka cheka ili upate katika kuingia ndani ya pepo hizi, katika pepo hizi nane. Tumswalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo uelewe fika kwamba wale hizo pepo zimeandaliwa kwa wale waliojishughulisha na ibada usiku na mchana katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa
Ibn Abbas anasema Darul Jalali ni pepo ya mitume ambiyai na mursalina. Pepo ya kwanza wataingia mitume ambia wasiokuwa na umma na mitume mursalina waliotimilizwa na nyuma zao, mojawapo Mtume Muhammadin na wengine unaofahamu wewe.
sallam.
Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Pepo ya pili wataingia wenye kuswali swala tano, na pepo ya pili tayari ushafahamu ni Darus Salam, nyumba ya nini? Pepo ya amani. Tumswalini Mtume Muhammad. Na pepo ya tatu wataingia Waislamu waliotoa zaka zao ambazo ni dhahabu na fedha, walijitoa kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, wataingia pepo ya tatu. Na umeshasoma pepo ya tatu ni pepo ya aina gani? Kwa kumalizia mlezi wangu, pepo ya nne wataingia wale walioacha matamanio ya kidunia wakatengeneza akhera yao. Ni wale waliotafuta afya za akili masaa 24 kuliko wale wenye akili isiokuwa na afya. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Ni wale ambao hawakutaka kabisa kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo pepo ya nne, Allahu Akbar, wataingia wale walioacha matamanio ya kidunia na wakatengeneza akhera yao usiku na mchana. Kwa hiyo tujitahidi kutafuta akhera yako usiku na mchana. Na Uislamu aliye na akili yenye afya ni yule anayetumia muda wake, anatumia mali yake, anatumia nguvu yake kwa ajili ya kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma
Kina mama takbir.
Allah.
Pepo ya tano wataingia wale wenye kwenye amrisha mema na kukataza maovu. Ndio pepo ya tano wataingia. Pepo ya sita wataingia wale ambao walohiji, waliokwenda kuzuru Baitul Atiq, kwenda kumzuru Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waliokwenda Maka na Madina kuzuru Mtume na kumzuru na kwenda kufanya ibada ya hija, lakini wakaja wakatunza hija zao. Lakini baadhi yetu hapo tumekwenda haji, tuliporudi kutoka haji zikatuchora zile hija. Zile hija zikatuchenga, zikatuchora, tukaonekana kama vile hatujafika haji. Haji ukitoka hija ukija hapa tunza hija yako, lakini sio ukitoka hija, hija sio Maka na Madina. Hija ni kuja kuitunza ibada yako ya hija. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma.
Pepo ya saba wataingia wale ambao waliopigania jihadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wamejenga misikiti, wamejenga madarasa, wamejenga nyumba za kuishi watoto wa Kiislamu ambao wanahitaji kupata radhi za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pepo ya mwisho, wayadkhuluna almuttaqun, ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu wamekwisha faulu. Hadaika wa anaba. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.
Wageni ambao hawanifahamu, mimi ni mke wa Sheikh Bashiru ambaye ni mkubwa. Sifa zake Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mimi tu na mimi nitapenda kuongeza kidogo maneno ya Mwalimu Aisha. Mwalimu Aisha amesema tuwe wacha Mungu. Ucha Mungu huu ni ucha Mungu wa moyoni, wala sio ucha Mungu wa kujionyesha. Na ucha Mungu wa kujionyesha hauna thawabu. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa kweli watukufu wa kina mama tumefika mbali sana upande wa dini.
Mashallah.
Yaani wakina mama wamekuwa kipaumbele sana sana sana. Wakina mama, samahani, Mama yangu samahani, au dada yangu, naomba niongeze kidogo. Sasa sisi tumekaa hapa, tumemswalia Mtume, tumesema tupendane. Mabinti wetu wale walio majumbani tunawapamba kwa jinsia gani? Mabinti ambao tumewacha nyumbani tuwahimize waende madrasa, wakasome, wamjue Mungu pamoja na mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kweli dada yangu, mimi nakushukuru sana kwa kazi uloifanya.
Asante. Asante. Asante.
Mungu akulipe na Mungu akupe pepo ya Al-Firdaus kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuelekeza, mnapoomba ombeni pepo Al-Firdaus.
Amin, Allahumma amin.
Wa hadha, salamu alaikum wa la afwa minkum.